Habari mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Harmonize na Kajala bana. Harmonize kaposti picha ya zamani, yani ya zamani kweli kweli, yani unajua ya zamani kweli kweli, Kajala akiwa binti, yani Kajala akiwa hajaolewa, yani akiwa binti mdogo, akiwa binti wala hajafikiria kama atakuja kumzaa Paula Kajala bana. Kajala akiwa binti na kusema chombo ya mhuni. Alivyoposti picha hiyo Harmonize bana alisema ya kwamba chombo ya mhuni, chombo ya mhuni hiyo bana, ambaye ni Kajala Masanja. Afu akasema I miss you my wife, I miss you my wife bana, I miss you my wife, chombo ya mhuni bana. Unaona bana, Harmonize ndo alizungumza hayo, lakini sasa kuna ujumbe hapo unajaribu kueleza penzi la wawili hao. Kuna ujumbe ambao unajaribu kueleza penzi la wawili hao bana. Unaona penzi la Kajala na Harmonize, kwa sababu Mange Kimambi bana amesema mpaka sasa hivi Kajala Masanja na Harmonize wamesharudiana. Ni mpaka muda huu, mpaka majira haya tunayozungumza ni kwamba Kajala na Harmonize wamesharudiana, yani wako wote, yani wako pamoja bana. Mange Kimambi kathibitisha hilo bana. Kajala Masanja alimwambia Harmonize aendelee kuficha kufanya, yani kufanya matashi titi bana, kuendelea kufanya, kuendelea kuzifanya hizo drama bana, ili watu wasijue kuwa kampata kirahisi. Mange Kimambi bana kathibitisha hilo bana, endelea kufanya tashtiti hizo bana, endelea kufanya hizo drama, watu wagundue mimi haujanipata kirahisi, ila za kuthibitisha kwamba Mange Kimambi hao hivi punde tu watakuja kujitambulisha, ni watakuja kutoka hadharani kuwa bana wako pamoja, yani wako bied, yani kama wife material bana. Unaona bana, kwa sababu sasa hivi Harmonize bana hahangaiki sana, yani anajifanya kuhangaika ni kwa sababu mtu yupo naye ndani. So ujumbe unaendelea kusema hivi, Kajala na Konde watu ndio tatizo, yani Kajala na Konde watu ndio tatizo. Mtu huyu amezungumza hayo, watu ndio tatizo, Kajala na Konde. Harmonize katangaza zawadi kibao kubwa. Harmonize bana alinunua, kumbuka alinunua zawadi kibao kubwa kubwa, tofauti na bango ni ile renji aliyonunua bana, tofauti na bango ni ile renji aliyoweza kumnunulia bana. Lakini huyu hapa bana alizungumza ya kwamba kuinunulia pisi ndinga, natakiwa uwe na roho ngumu. Kwa usawa huu bana, kuinunulia pisi ndinga nitakiwa uwe na roho ngumu haswa haswa kwa range, yani kumnunulia gari kama range, gari ya bei mbaya bana, nitakiwa uwe na roho ngumu sana sana. Huyu bana kazungumza haya, anasema na pisi kuikataa range ni kiwango, yani ni ujasiri na kiwango kilichopindukia, yani ni ujasiri fulani na kiwango kilichopindukia. Unajua bana, unajua si zile mwanangu, mtu unapeleka zawadi kama range afu anaikataa, afu naangalia yeye ana nini. Unakuta pisi tu ya kawaida na maisha ya kawaida, sawa, inaweza kuwa na mjengo nini, life la kula nini fresh, hela za kutumia nini fresh, lakini unapeleka chuma kama range afu anaikataa, ni ujasiri sana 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 sana. Anyway, pengine kosa la Harmonize bana ni kosa, kwani ni kosa ambalo ni kubwa lisilo sameheka, lakini haiwezekani kosa ambalo halisameheki kweli. Ni kosa gani hilo ambalo lisilosameheka? Mwingine huyu hapa alizungumza, mwingine huyu hapa anazungumza kwamba huenda yani ukubwa wa kosa ndio maana anaamua kutaja, yani kama kuhonga, yani kama rushwa, yani kutangaza zawadi kubwa kubwa ni kwa sababu ya kosa la alilolifanya Harmonize bana. Lakini huyu hapa alisema kwamba bro, pesa haiwezi kuwa suluhu ya hisia za mwanamke, yani pesa haiwezi kuwa yani suluhisho ya hisia za mwanamke. Yani kuna vitu ambavyo pesa haiwezi ikanunua, ni kama suluhu ya hisia za wanawake. Yani kuna watu wanawaacha, mtu anamwacha kama tajiri mkubwa wa dunia, ni tajiri mkubwa.
Tajiri wa kwanza duniani anateswa na mapenzi. Anateswa na mapenzi kiaje? Ana pesa lakini mapenzi yanamtesa. Kwa hiyo pesa haiwezi kuwa suluhu ya hisia za mtu bana. Lakini kuna huyu hapa mwingine anasema ya kwamba kuna watu nyuma ya jambo la Kajala na Harmonize ambao ndo wakawa ni msingi wa jambo hilo, ndo maana Kajala anatia ugumu, yani anatia ugumu fulani kwa sababu kuna watu ambao wapo nyuma ya hilo jambo, yani wako chini ya hilo jambo, yani wao ndo walitengeneza ile foundation, yani msingi mzima walianzisha wao, ndo maana Kajala anatia ngumba na kurudiana kwa Konde Boy. Hapa anasema watu ni sumu ya mbinge za mapenzi, yani wewe ni binadamu ni sumu ya mbinge za mbinge, yani kama ile unakumbuka kile kisiki cha mbingo, watu ni sumu ya mbinge za mapenzi bana, ni sumu fulani ambao wanaweka kwa mtu fulani, wanamjaza sumu, alafu zeni wanakaa pembeni, wanaanza kutazama mechi hiyo inaendaje. Wapo wanaomsapoti Kajala kwa moyo wa upendo kabisa. Unaona kuna binadamu wanaomsapoti kwa Kajala kwa moyo wa upendo kabisa, lakini kuna wengine wanamsapoti Kajala kwa chuki, hawatamani uendelee, yani wamuone Kajala akipush ndinga lile mjini, yani akilipush lile ndinga hapa mjini, ndio maana wanaonekana kama vile kumzibia riziki fulani, yani wanakuwa kama wapo hawapo, wanamzibia riziki, yani wapo watu hao, watu kama hao hawawezi kukosa kwenye jambo lolote lile, yani hawawezi kukosa kwenye jambo lolote lile. Kuna wengine wanakutakia heri, kuna wengine wanakutakia heri ya kinafiki, kuna wengine wanakupampu, yani watu kama hao hawawezi kukosa. Anasema hawa ndo wengi zaidi, yani wanaosapoti kinafiki ni wengi zaidi kuliko wanaomsapoti kwa upendo wa kweli. Yani wanaomsapoti kwa upendo wa kweli ni wachache sana, lakini wanaomsapoti kwa upendo wa chuki ndani ni wengi kuliko unavyofikiria. Wanasema kwamba kuna watu ambao wanaendelea wanamsapoti, yani asiendelee kusukuma ndinga hiyo bana, aendelee kusukuma Nadia gari yake ile Nadia bana, yani hawataki asukume ndinga kali, natakiwa aendelee kusukuma Nadia ile mjini pale, yani aendelee kutamba na Nadia. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, hizo zilikuwa komenti za wadau walizungumza hapa na pale, walishare mawazo yao. Sisi tumesikiliza wamezungumza nini, wamesema nini. Mpenzi msikilizaji, hebu na wewe tunakuomba ushare mawazo yako na sisi hapa kwa kushusha komenti yako hapo chini, ili mimi na wewe tuweze kushare mawazo. Mimi na wanafamilia wa Safi Online yote tuendelee kushare mawazo kokote uliko. Tano za nguvu zikuendee wewe unaendelea kufuatilia Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe unaoshusha komenti hapo chini ya hiyo video ili tuweze kushare mawazo. Lakini kama hujasahau, kama sijasahau, kama hujasubscribe channel yetu, hebu naomba usubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kwa wingi zaidi. Asante kwa kuendelea kusupport Safi Online, ndo habari ya.